Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki. Leo natamani kuongea na wewe mojawapo ya nadharia ambayo imewasaidia wengi kutoboa kwenye maisha. Huwa tunasema chochote chenye kujikweza kitashushwa, chochote chenye kujiinua kitateremshwa. Utakuja kugundua kwenye maisha unyenyekevu umewasaidia wengi, hata wale ambao walionekana hawana fursa za kusaidika au fursa za kutoboa au fursa za kupenya kwenye maisha, lakini mtaji pekee waliokuwa nao ni unyenyekevu. Tofauti na unyenyekevu au kinyume na unyenyekevu ni kujikweza, kujinyanyua, kujiona unajua, kujiona unaelewa, kujiona umefika, kujiona wewe ni mwalimu wa vyote. Bahati mbaya, attitude hiyo au hali hiyo au tabia hiyo hufunga kabisa milango ya kuelewa, hufunga kabisa milango ya kujifunza, milango ya kutaka kufahamu kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo kujikweza kwa aina yoyote kutakushusha, kutakuporomosha, kutakupeleka chini. Kipaji kikijikweza kwa sababu ya kipaji kitashuka. Elimu kubwa ukajikweza pamoja nayo utashuka. Jina kubwa usipokuwa mnyenyekevu ukajikweza nalo utashuka. Mali na ukwasi, pamoja na kwamba tunafikiri pesa ni kila kitu, lakini vikichanganywa na kujikweza utakuja kugundua kuna kushusha, kuna kushushwa, kuna kushuka. Kwa ushauri wangu, hakikisha unajifunza kunyenyekea. Bahati mbaya sana, kunyenyekea hatuzaliwi nako. Kunyenyekea ni tabia ambayo tunajifunza, ni mojawapo ya emotional intelligence. Tunajifunza kunyenyekea. Usinyanyue mabega pasipohusu, usionekane unajua. Wengi wanaonekana wako tayari kujifunza, wanajua vingi sana, wameenda mbali kimaisha. Unyenyekevu utakushusha na utakuponza. Unyenyekevu utakunyanyua, lakini kujikweza kutakushusha na kutakuponza. Amua kuwa mnyenyekevu. Amua leo kuwa mnyenyekevu. Iko faida badala ya hasara. Hii ni Daily Talk na Dr. Chris Mauki.